Kwa msera kapuku sina pesa, pia na haki ya kupendwa, jiwo sijedonoa na ukaenda, na najua unavyopenda, usije yasikiliza maneno, tumependana wenyewe, wache watayamalize maneno. Chaguo langu ni wewe, wendo halali yangu, halali yangu, halali yangu, halali yangu. Hey, hey, hey. Halali yangu. Hey, hey, hey. Wendo halali yangu. Hey, hey, hey. Wendo halali yangu. Hey, hey, hey. Halali yangu.
Karibu.
Asante. Huyu alipatwa na nini?
Alikuwa na magombano na yeye na kaka yake. Kwa bahati mbaya ndio ikampata akawa kama hivyo.
Magombano. Kaka yake ndo alimfanyia hivi?
Ndio. Ni bahati mbaya, ni bahati mbaya tu.
Kwa nini haswa? Oh, Precious. Mimi nilipata taarifa jana kuwa unaumwa. So nimesema nije nikuangalie. Nikuletea zawadi yako. Hii ni pole yangu. Nani atachukua?
Asante.
Haya. Ugua pole, sawa?
Asante.
Sikiliza wewe. Tena unisikilize kwa makini. Nataka uniambie ukweli na usinifiche kitu. Umenisikia?
Nitakwambia ukweli kaka.
Haya, kuna nini kati yako wewe na dadangu Precious?
Hakuna lolote kaka. Mimi huleta maziwa pale kisha na kuondoka. Na wewe unajua hilo kaka.
Wewe wanifanya mimi mtoto mdogo, si ndio? Wanifanya mtoto mdogo mimi?
Hapana.
Sasa sikiliza. Kuanzia lini? Kuanzia lini?
Kuanzia leo kaka.
Sitaki kukuona pale nyumbani, umenisikia?
Nimekusikia kaka.
Ha?
Nimekusikia kaka.
Sitaki kukuona pale nyumbani. Hayo maziwa yako pia usilete, peleka huko. Umenisikia?
Nimekusikia.
Wewe.
Sikiliza. Kuanzia leo, kuanzia lini?
Kuanzia leo.
Kuanzia leo sitaki kukuona pale nyumbani. Hayo maziwa yako pia usilete, peleka huko. Umenisikia?
Idi. Idi.
Na mama. Nini mama, mbona una hema?
Troy.
Troy amefanya nini?
Troy. Si nilikuwa nakwenda kwa Troy kwenda kumwomba msamaha.
Aha.
Troy sasa nitokea na panga.
Troy amekutolea kifaa. Kwa hivyo Troy amekutolea panga wewe.
Troy alinifukuza na panga.
Subiri. Troy amekutolea kifaa. Nini mama?
Idi, panga.
Niache.
Idi ondoke na panga.
Niache bi mkubwa, si akakutolea kifaa.
Haiwi hivyo, haiwi hivyo, haiwi hivyo. Hatutafanya hivyo. Hatutafanya hivyo.
Bi mkubwa, Troy amekutolea kifaa. Kwa hivyo mimi ninyamaze, wewe utolee kifaa, mimi nitulie.
Haiwi hivyo Idi.
Bi mkubwa, niache.
Idi tulia, Idi tulia, Idi tulia.
Ujue Troy ameyakanyaga.
Idi tulia mwanangu. Idi tulia. Tulia Idi.
Bi mkubwa, ujue mimi nakuheshimu sana. Mimi sitaenda leo, lakini Troy ameyakanyaga. Yaani Troy, hujui ni mazingira gani mimi nimeishi na bi mkubwa. Troy, wewe unakutolea kifaa bi mkubwa. Mama, Troy ameyakanyaga.
Basi sawa, sawa.
Mimi na Troy tutasomana.
Pole pole.
Unajua Troy alinijulia mimi ukubwani. Troy ulinijulia mimi ukubwani, ulinijua nikiwa na meno yangu 32. Troy, hujui ni mazingira gani mimi nimeishi na bi mkubwa. Hujui ni mateso gani nimepitia mimi na bi mkubwa. Unasubutu Troy kumtolea kifaa bi mkubwa. Mama niache.
Idi regesha panga.
Nimevumilia lakini hii siwezi vumilia mama.
Idi regesha panga, hatufanyi hivyo.
Hivi Troy ni kutolea wewe kifaa?
Hatufanyi hivyo. Hatusuluhishi maneno hivyo Idi regesha panga.
Troy ni kutolea wewe kifaa?
Hatusuluhishi hivyo.
Mama.
Basi mwanangu.
Angalia, tutasomana Troy. Oya Troy, tutasomana.
Basi regesha.
Babe, kuna kitu nimetumwa na nakuomba unisikilize.
Umetumwa. Nani akutuma? Na umetumwa nini?
Ah, basi mbona mkali hivyo?
Haya sema. Nini?
Okay. Jana mimi nilikaa na Wivu na akaniambia chanzo cha wewe kumpiga. Unamkazia sana kana kwamba yeye ni mtoto mdogo.
Okay. Sasa kwa hiyo hivyo ndio mnavyokaa mkiniongelea, si ndio? Sasa sikiliza. Sasa amekutuma na mimi nakutuma. Kamwambie akiendelea na huo upumbavu wake aliyoko nao saizi, hii nyumba hii itakuwa kama jela yake. Hataona jua, mawingu, mvua, usiku wala mchana.
Hapana babe, usiongee hivyo. Yule ni mtoto, unafaa mwambie zuri na baya.
Usiku mwema.